Mtu wetu alikuja akauawa hapo hapo mjini, na tukaja tukalia kilio kwa serikali, na serikali ikachukua hatua mpaka ikamwona Aisha Jumwa yuko na makosa. Leo hii serikali hiyo hiyo ikamtolea mashtaka Mama Aisha Jumwa. Hata si wanyonge tumebaki kukanyagiwa. Tuko na masikitiko makubwa katika maombolezi haya, na ikiwa kweli kuna haki dunia hii iliyotendeka, tumemwachia Mungu mama huyo Aisha Jumwa.
Na serikali hii ya Kenya Kwanza, mama huyo anapatikana kwamba hana makosa. Kwa nini aletwe kama shahidi mbele yetu sisi akiwa yeye alikuwa mshtakiwa? Hilo jambo mimi nalisikia lina uchungu sana. Kwa nini asiwe shahidi tangu mwanzo? Yeye ndiye alofika nyumbani kwetu, yeye ndiye amesababisha haya yote. Saa hii yeye anasema ani shahidi wa Geoffrey Okuto. Wapi na wapi? Sisi tunataka Mungu mwenyewe ndiye atakuwa mhukumu.
Kwa sababu tumeona ya kwamba tuko hali hohehahe, ni maskini, hatuna chochote, ni wachochole, hatuna hata mzee wa kijiji katika boma yetu. Vile vile katika hali yetu ya usalama saa hii hatujui, tunahofia, hatuna uhakika na usalama wetu saa hii kufikia sasa, kwa sababu yule ambaye alikuwa ni mtuhumiwa mkubwa ni mkubwa na pesa anazo za kutosha. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo sisi kama familia tumeamua kujitoa katika hii kesi. Tumemwachia Mwenyezi Mungu aamue yeye.